Shekhe Uthmani, una mtihani. Namalizia hapo. Mtihani uliopo.
Ndugu zangu wa Kiislamu, hivi sasa yuko mbele yetu Sheikh Jafari Abdurrahman. Sheikh Jafari Abdurrahman naye Mungu amlipe, kwa sababu anatufungua macho dhidi ya mambo ya kishirikina. Sheikh Jafari juhudi yake ni kubwa sana, kwa sababu mambo ambayo tunamuona anayafichua ni mambo ambayo kama hujapata ilmu yake unaona kana kwamba ni kweli, mbona kama wanaweza. Ile ni jihad kwa haraka haraka kwa Tanzania upande wa Kiislamu. Nafikiri ni yeye aliojitolea kueleza ukweli wazi wazi ule, na ndio mambo anayofanya hivyo, na ana mambo mengi, kila siku ana mambo mapya tu. Kwa hilo Sheikh Jafari Allah amlipe, kwa sababu mimi nakumbuka wakati nikiwa kule Imamu Markaz Kiwalani kule zamani, alikuja binti mmoja mwenye asili ya Kizanzibari. Yule binti yule, kuna mtu mmoja ananasibishwa na ualimu kwamba anaitwa mwalimu fulani, mwalimu wa dini. Sasa alimtuma ndizi ili amfanyie ramli, kisha ile ndizi ile akafanya fanya mambo yake, kisha akamwambia hembu hiyo ndizi hiyo imenye. Baada ya kumenywa ile ndizi ikaonekana imekatwa katwa ndani vipande. Yule bwana akamwambia binti yule, wewe ulikuwa ushakwisha kabisa, washakukatakata, kwa hiyo nenda kalete hiki na hiki uje nikufanyie matibabu. Wakati ananijia mimi, ilipita siku moja nikaona kipindi cha Sheikh Abdurrahmani kabla hatujawahi kuonana, basi nikaona lile somo la ndizi. Basi yule binti nikamuuliza, wakati unafanyiwa mambo haya ulikuwa ile ndizi umeiangalia hivi au alikuambiaje? Akaambia, aliniambia nigeukie huko, akawa ananizungushia tunguli. Nikakumbuka maneno ya Sheikh Jafari akasema, yule mganga akikuona mjanja mjanja unatumbua tumbua macho anakufunika na mshuka ili usione. Basi yule mtu anaonasibishwa na ualimu, kwanza nisiseme uongo, kwanza ni rafiki yangu, alafu jirani yangu, alafu tunaheshimiana, alafu namuona mcha Mungu hatari. Nikasema du, e bwana, hii hatari. Nikamwambia umepigwa wewe, umepigwa. Sasa unaona na mimi nikajikuta nishapata elimu ya kufichua maovu. Sasa unaona juhudi ndogo hii? Si juhudi ndogo. Hapana, yuko bwana mmoja kaja na mke wake, ni Mwarabu. Alitoka kwa mtu mkubwa, sina haja ya kumtaja. Mtu akifanyiwa hijama, hasa ukifanya ile hijama ya rokali ile ya glasi na moto ile, basi ile damu huwa ikitoka inaganda. Basi akaja Mwarabu yule akanambia nimfanyie hijama, nikamfanyia hijama. Sasa kwenye zile glasi akanambia, subhanallah, majini wote bado hawajaniisha mwilini, na shekhe fulani aliwatoa hawa majini hawa. Nikamwambia sala, alokuambia hawa majini ni nani? Shekhe, hawa majini. Na ni mtu mkubwa sana alomwaminisha vile. Akamwambia unaona idondoke, sihiri imechanganyika na majini wakubwa. Kuna jini huyu anaitwa Waidadat, kuna jini huyu anaitwa sijui Kimbunga na nini. Nikasema du. Sasa wallahi sisemi uongo, kuna umuhimu sana sisi kufanya hizi kazi za tiba, tunaokoa wengi. Jamii yenyewe imekaa kiwasiwasi, imekaa mtizamo wa kishirikina shirikina. Ukipigiwa simu kutoka Saudia, Yemen, yani mtu hakuelewi, kwanza anakupa mazingira ya kumtizamia. Wewe unavyoniona hivi nikoje mimi unavyoona hivi? Mwambie sisi hatutizamii vitu kama hivi. Lakini maajabu waliokuwepo sasa, mtu ambaye anafanya tiba kama Sheikh Yusufu hivi, mtu huona ni mambo ya kishirikina. Hasa wanaume hupinga mpaka hizi ruqya, wake zao wakatibiwa wapi sasa? Yuko mtu mmoja anajinasibisha na manhaji ya salaf. Si kwamba salafia wako hivyo. Huyu bwana huyu alikuwa haya mambo hayataki kabisa, mambo ya ruqya haya hayataki kabisa.
na kaiharamisha. Sasa mke wake akapata jini nyoka. Basi akapelekwa sehemu ya rukia yule mke wake. Sasa akipandisha na katika katika, sasa vurugu ikawa kubwa, wakawa wanamkamata wale makari kweli kweli sana kuja kunihadisia, kwa sababu rafiki yangu ambia, da, ningekuwa najua rukia bwana, nilikuwa napinga, wameenda kumkumbatia mke wangu limeniuma. Nikamwambia wacha wamkumbatie, umezidi uzembe, unapinga pinga kila kitu bwana. Waswahili wanasema usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Maisha ni haya haya, na hata hao wanaoingiwa na majini hakuna anayeomba, inatokea tu. Tulikuwa tunaenda katika Ijumaa na uncle wangu pale, akatupa kisa. Akasema Ubungo kuna mtu amejitupa kwenye daraja la Magufuli kafa mwanamama. Tukawa tunajadili tukiwa ndani ya chombo na Sheikh Haji Upepo. Mimi nikasema kwa sisi watu ambao tumejihusisha na haya maradhi ya wasiwasi, inawezekana ni ishu ya jini kabisa ukamlaumu mtu. Mara ngapi sisi watu wanakuja, mtu anasema shehe, natamani kujiuaua. Hii nyumba yangu juu kuna sengenge za umeme. Alikuja kijana mmoja, majini wamepanda, yani haoni mlango, yeye akimbilia ataka ashike zile shoti za umeme. Athari iliyokuwepo. Na wakati ananielezea hali yake, pia anatamani nife nife tu. Naona kama nichome kisu hivi. Sasa mara nyingine wanajirusha, wanakufa, mashetani tu. Sasa ni kweli baadhi ya nchi za nje, nimefuatilia Sheikh Diwani, yani wanatibu mpaka maradhi ya kiroho, mahospitali makubwa, lakini wameweka mlango mpaka kitengo cha maibilisi, wanaamini yapo. Hata ndani ya serikali zetu ili jambo halijawekwa, lakini na imani siku za mbeleni litahusishwa, kwa sababu viongozi wanakuja kwa ajili ya kuhitaji msaada wa mambo kama haya. Mtu kweli ni kiongozi, lakini mke wake ana majini, mtoto wake ana matatizo haya, ufikiri atatibiwa wapi kama hajaja kwa Sheikh Yusufu, kwa Sheikh Abdurrahmani, kwa Sheikh Othman Michael? Kwa hiyo bado ni juhudi kubwa sana, ni juhudi kubwa sana na faida zake ni nyingi kweli kweli. La mwisho, kuna mmoja kati ya maimamu wa kipindi hicho wa masjidi ile aliyokuwa Sheikh Basaleh Idrisa pale, alikuwa naibu imamu wake, ya kumtaja, lakini yeye mwenyewe anajifakhiri kwa hili. Alikuja yule mabwana, tufungue vitabu vya tiba hasa, hebu tuelezane ya masala ya tiba. Japokuwa yeye sasa hivi kashikamana sana na hijab, ndo musabibu. Basi kwa sababu ni mtu wa tarika na zile adabu kweli kweli za kuchukua elimu, ni mtu mzima, ni shekhe kweli kweli, mpaka mimi namuogopa. Lakini anambia ushekhe wangu niwekee pembeni, hili sina la elimu ya tiba, ndo lilisahau hili. Basi akasoma ile tiba alivyo complete vizuri. Akasema, shekhe, kabla sijapata pesa na kutibu watu, faida ya kwanza niloipata dhidi ya familia yangu, naitibu mwenyewe familia yangu. Asema tokea siku hiyo mimi na panado na nini hakuna tena. Lakini anasema mke wangu anaumwa kiuno, hata sijui cha kufanya bwana. Kumbe kuna mambo ya hijama, kuna vitu kama hivi. Usiku wanangu walikuwa hawalali, mimi nimesoma lakini sijui nifanye nini. Leo umenifungua macho. Kwa hiyo ni faida ya kwanza. Mimi nikikwambia hapa sijui hata ni miaka mingapi, hiyo sindano yenyewe sijui mwilini. Ya nini sasa? Si kwamba napinga watu wasiende kwenye ufamasia. Sasa mimi nitaendaje kwa mfano? Maanake mimi nakutana na watu ambao kuja mtu anasema, siku moja nakutana na dada mmoja si Muislamu. Anambia, Sheikh, nimekuja kuchukua dawa hizi za homa hizi. Nikamwambia wewe si una duka la madawa? Anambia mimi huwa natumiaga dawa za Waislamu zile za miti shamba zile. Asema zinaponya kidogo kidogo, lakini ile homa inaondoka moja kwa moja. Ila pia nashukuru madaktari wa kifamasia katika mahospitali yetu yote haya makubwa wanakuja, na mtu akiwa na ishu si nzuri, basi wanasema kabisa, hebu nenda kamuone shekhe fulani. Sasa wale wagonjwa akija anambia, wewe vipi, unasemaje? Alikuwa pale Muhimbili au alikuwa pale dokta akanambia hebu nenda kwa Sheikh Othman, shehe wetu yule. Huyo dokta mwenyewe hata simjui mimi. Sasa inamaanisha hivi, Sheikh Yusuf vile unavyotoa darsa hizi za tiba azipiti bure bure. Watu wanafuatilia. Kwa hiyo mwendo kazi, dawa na tiba pia vile vile ienezwe, pamoja na kusafisha mashehe wetu, watu wanafuatilia kweli kweli. Baada ya hayo sijui hata nimtangulize nani, sijui tuanze na Sheikh Jafari tena. Ngoja tuanze na Sheikh Jafari kwa sababu mganga. Kwa sababu Sheikh Jafari mganga.
Kiswahili tu, lakini maana dokta. Maana dokta kidogo afanye vitu, alafu tumalize na mapacha wa Mtume Muhammad, alafu tuangalia mengine inshallah. Yale mashairi hata Sheikh Omar Muia anayapendaga kweli kweli yale mashairi.
Sijajiandaa.
Ndio shajiandaa tayari.
Itaanguka hii. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Jambo la mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambaye kwa rehema zake na utukufu wake amenijalia nami leo kuhudhuria katika busati hili adhim, busati lenye tija kwa umma wa Kiislamu hata wale wasiokuwa Waislamu. Alhamdulillah, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini kama alivyosema ndugu yangu Yusuf Diwani, alhamdulillah leo imekuwa surprise kubwa Sheikh Othman Michael ameifanya, kwa sababu mimi mwenyewe leo nimezuka tu hapa, sikutaraji kama kuna vyuma vimekutana vimegongana hapa, si vya kawaida. Allahu akbar. Hata Sheikh Sabasibu hivyo hivyo, na muda mrefu hatujaonana, lakini kupitia mimbari hii tumeonana leo, tunasema alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akuhifadhi mwamba. Mimi niseme tu kwamba vikubwa makubwa tayari yamezungumzwa na yamesemwa na Yusuf Diwani, Sheikh Sabasibu alikadhalika. Hawa ni kama walimu wangu binafsi, ni katika watu ambao siwezi kusema mbele yao na kuga sina cha kusema nikiwaona. Labda nigusie tu kipengele kimoja ambacho kimesemwa na mwamba hapa. Amependelea niseme mashairi, lakini kwa sababu ni ghafla na sijapitia siku nyingi, nisije nikachapia nikaharibu mambo. Ila kuna kitu kimesifiwa sana hapa na kila aliyesema juu ya hali halisi ya ukarimu aliokuwa nao ndugu yetu Alhabibi Mwamba Sheikh Othman Michael, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Ikramu hii ni iseme tu kwamba si kwa ajili ya kama yeye Othman Michael. Unajua kwetu Tanzania hapa Mwenyezi Mungu ametujalia, kwanza nchi yetu ina watu wengi wakarimu, imejipamba hivyo kiinchi, tofauti na nchi yoyote ukitembea. Lakini pia nchi yetu Mungu amejalia kuna baadhi ya makabila wenzetu wametuzidi kwenye ikramu. Miongoni mwa hayo ni kabila la wenzetu la Mwamba hapa. Kabila hili la wenzetu wa milimani pale, hawa ni wa milimani wenzangu hawa. Sisi milimani ya milima ya Uluguru, wenzetu milima ya Usambara. Wasambaa katika watu wakarimu sana sana, sio kidogo. Mimi nimetembea sana kwenye mihadhara ya vijijini kule, unachinjiwa kuku, unapewa mpaka miguu unawekewa. Huo anakuambia tate nani huyu ni wa mgeni ese, uruhusiwi kula hata kidogo, uruhusiwi kula ese. Yani anakuaminisha kwamba mgeni ni haramu kuonja mboga yake. Ikramu ya hali ya juu sana hii. Na ndio maana hata mwaka jana kuna watu pale Kariakoo nusu wagombane pale kwa sababu yako, mwezi wa Ramadhani. Mwamba mmoja kaaga, bwana shehe, mimi nafanya fasta fasta bwana, naenda kufuturu kwa Michael. Kijana mmoja tu Abdul Marabu ndiye alikuwepo hii issue. Jamaa sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unajua nchi yetu jazba imekuwa imemtangulia zaidi kuliko hikma, na ndio maana Sheikh Yusufu akitokea mtu mwenye jazba huko mbele basi anampandia huko huko. Mashallah mpaka kieleweke. Jamaa kalaani bwana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Angalia Waislamu wa leo njaa ilivyokuwa kali kwao. Anakwenda kufuturu kwa Mkristo, eh? Eti anakwenda kufuturu kwa Michael. Futari ngapi zimeenea hapa mjini? Waislamu wamejaa wangapi hapa mjini wanafuturisha? Hata mtoro kwenyewe hapa wanafuturisha. Anaacha kufuturu hapa na kwenda kufuturu kwa Mkristo. Jamaa kama Sheikh, acha jazba. Huyu bwana anakwenda kufuturu kwa Sheikh Uthmani Michael. Sema yeye katika tamka neno moja tu la mbele, lakini anakwenda kufuturu kwa Sheikh. Ah, sasa angesema hivyo. Sasa watu wanataka kupambana kwa sababu ya ikram, jamaa akatumia jina moja anakwenda kufuturu kwa nani? Kwa kufuturu kwa Michael. Kwa hivyo niseme tu kwamba Mwamba ni kabila imembeba kwanza, sio kwamba yeye mwenyewe tu, kazaliwa kwenye mifupa ambayo staili yake iko hivyo. Tanzania kuna Wasukuma wakarimu sana, tena Msukuma hata Mkristo usiogope kwenda kwake. Na kama wewe ni Muislamu na kisu atakupa mwenyewe, Uchinje jogoo ule. Ikramu iko sana kwa Wasukuma mashallah. Pia naendaga huko, wamejaa sana pembezoni mwa Singida, na mimi nafanya mihadhara yangu sana huko nikienda vijijini. Kama juzi kati nilikuwa huko Mtavira, nilikuwepo kwa Wasukuma. Sasa hao wako huko Wasukuma mashallah, watu wa Singida, Wanyaturu mashallah, watu wa Pemba. Wapemba siku hizi tu ukarimu umepungua sababu ya hali halisi tu ya ndio hivyo, fulusi haziko nyingi. Lakini mashallah pia Wapemba wako vizuri kwenye ikramu mashallah. Makabila yako mengi kwenye ikramu, lakini wenzetu wametuzidi. Sisemi kwamba wengine sio wakarimu, usije ukaninukuu vibaya ukakasirika, ila wenzetu wametuzidi. Umeona? Kwa hivyo Shekhe, Mwenyezi Mungu akuhifadhi na akupe baraka katika hili na kuongezee vitu vingi vizuri katika maisha yako, sababu umejipamba hivyo kulingana na hali halisi ambako umezaliwa. Juzi nilikuwa Maka, alhamdulillah, nikaonana na mwamba mmoja kule kule Maka. Jambo la mwanzo kaniuliza, Sheikh Othman Michael umekuja naye? Naye kaja msafara huu. Yaani watu wanavyotuona hapa tunafika hapa wanahisi kwamba kila jambo tunapanga pamoja, kila msafara tutakuwa wote. Unaona eh? Nikamwambia hapana, Sheikh safari hakuja, lakini huenda mwakani inshallah na yeye atakuwa miongoni mwa watu ambao watahudhuria. Kumbe yule mwamba pia hapa keshafika kutibiwa. Akasema kiukweli bwana Sheikh hospitali yake kameipamba vizuri, wale watu wakarimu sana wale. Nini? Kumbe yeye siku alikuja hapa Mungu amempa mtihani, alikuwa kwenye madaladala kukasachiwa. Kaja hapa hana hela. Lakini huwezi amini, yeye anasema mimi nikaaminiwa kwamba nitaleta. Na wallahi sikupiga simu karibuni mwezi mzima kumtafuta kulipa deni la watu. Lakini siku hiyo nilipewa na nauli, nikala chakula, nikafanya kila kitu. Na nikakaa mwezi mzima kimya mpaka nilipopata ile pesa nikamtumia shekhe. Nikasema shehe ni mtu wa ajabu, hata kuniuliza huniulizi. Kwa kweli shekhe, umeombewa dua sana katika mji mtukufu na yule bwana, na amekuombea kwa Mungu inshallah ikiwezekana mwaka huu na wewe uende, kwa sababu Maka kuna siri kubwa mashallah, alhamdulillah. Al-Kaaba ni tukufu mno, mwenzio nimeshuhudia hilo. Lakini sio Al-Kaaba tu, Mina ni tukufu sana, Arafa ndio usiseme, Muzdalifa ni sehemu ya khushui ya kupitiliza. Kuna habari kubwa sana katika miji hiyo. Kwa hivyo niwaambie tu wenzangu, niwakumbushe katika hiki ambacho mwamba anakifanya. Yeye ni asili yake yuko hivyo, lakini wallahi Tanzania yetu Mungu ameipamba hivyo. Na wewe mgeni unapokuja Tanzania usihofu. Jana tu nimeongea na mtu yuko Burundi usiku, nilikuwa namsimulia Riyadh, nimempa video kaona. Mwamba anasema namtuma mke wangu anakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufuata tiba, lakini wallahi dini yangu inanikataza mke wangu kusafiri peke yake, lakini kwa sababu ya imani kubwa niliyokuwa nayo kwa Sheikh Othman Michael, imani kubwa niliyokuwa nayo kwako Jafar, nimemruhusu mke wangu waje. Nimwambia nenda, hakuna mashaka huko. Lakini yote ni kwa sababu gani? Haya tunayoyaona haya mara kwa mara na wazee wanayapitia, wanayaangalia. Kwa hivyo haya yanapelekea mashallah watu kuamini tunachokifanya. Ni kweli kabisa mtazamaji, usiwe na hofu katika hayo, kwa sababu inshallah hawa watu wamejitolea kweli kufanya kazi hii ya Mwenyezi Mungu na kuwasaidia watu kwa ujumla wake. Kwa hivyo la mwisho niseme kwamba Sheikh Uthmani una mtihani. Namalizia hapo. Mtihani uliopo, hizi kamera hizi zinakufikisha mahala parefu sana. Nadhani nimekutumia message baadhi kwa sababu ya watu ambao wakina mama wanataka sana kuolewa na Sheikh Othman Michael. Sasa sijajua ni kwa nini, sijajua. Yaani mimi nasumbuka kweli kweli. Allahumma salli wa sallim. Sasa sijui ni handsome, sijajua ni nini, lakini Sheikh una mtihani mkubwa. Mungu akuhifadhi. Kila ninaongelea yule mwenzie yule ana wake wangapi yule? Sasa mimi huwa sisemi una wake wangapi kwa sababu sijui sana, pamoja mengine najua, lakini Shekhe Mungu akuhifadhi kwa sababu kazi hii bwana ina mtihani. Shekhe unavutia sana kwa wakina mama huko. Kwa hiyo wake zako wajipange kuwa na subra kwa sababu basi insha Allah. Kwa hivyo Allahu akbar. Lakini yote ni Mungu anakupamba kwa nuru. Nuru hii Mungu anakupambia kwa sababu ya hii karamu ulionayo. Namalizia kwa kisa kimoja. Bwana mmoja aliwahi kunisimulia. Mgunya siku moja alitembelewa na Mdigo. Sasa Ukatengenezwa mchele safi, pale pembeni kuna maziwa, wakawa wanapiga mchele. Sasa Mdigo akawa anapiga tonge za maana, kwa kuwa njaa ilikuwa inamuuma. Tonge zake zilikuwa hazina yaani maskhara, zinapigwa za ukweli. Maakuli finya finya wali maji baridi. Unajua vitu vitamu ni wali, au sio? Na hata hapa tukimaliza huenda inshallah tukapata wali. Binafsi kwa kuwa napenda wali, basi ni mahala penyewe, mashallah, alhamdulillah. Sasa Mdigo akawa anakamua Mgunya, lile jambo lilikuwa limemuathiri kwenye moyo, kwa sababu hakupendelea kula na mtu mwenye kasi kupita yeye. Basi Mgunya akawa hisia zake na spidi ya kule ikawa imepungua. Mdigo akagundua hapa kuna kitu sio bure. Ikramu hiyo shekhe. Pale pale Mdigo akaona mbona kama jamaa yuko sawa, akaanzisha story ili aone mwenzie yuko sawa, asije akamdhania vibaya bure, kumbe tofauti na anavyofikiria. Pale pale akaanzisha story, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akipenda kweli walikuwa madhiwa. Alafu anamsikiliza mwenyeji anasemaje? Mwamba akamwambia nkwei, lakini ndo njezi si kama hizo, hizo mbaa mno hizo. Akamwambia kweli Mtume wale na madhiwa alikuwa anapenda, lakini ni kweli, lakini tonge zake sio kama hizo, hizo kubwa sana. Jamaa akaja, kumbe mwamba akachukia, eh? Sasa hapa kwa Sheikh Uthman Michael, ukikirimiwa chakula huangaliwi unapigaje msosi. Maana yake ikramu imenyoka, na wewe pia usio unaangalia mgeni wako anapigaje maakuli, ikramu yako inakuwa imeferi. Kwa hivyo Sheikh, mimi nikushukuru sana, lakini pia ni waarifu tu watazamaji kwamba yote yaliyosemwa na Sheikh Sabasibu, halikadhalika mwamba hapa Sheikh Yusuf Diwani, ni kwa sababu tu ya ikramu ambayo ndugu yetu amerithi kutoka wazazi wake. Wao wako hivyo. Ukija Tanzania tembelea milima ya Usambara, utaona huko watu namna gani wanavyothamini wageni, hasa mgeni wa Kiislamu. Shukrani wa jazakallahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwamba, nashukuru sana.
Mashallah, mashallah. Alhamdulillah, ni yale aliyoyasema Sheikh Diwani, kufurahi ni tiba. Niseme jambo moja hivi, nikiwa mbele ya media kama hizi, jamii iwafahamu waliokuwa mbele yetu mmoja badala ya mwingine. Tufahamu Sheikh Yusuf Diwani ni shekhe ambaye anahusika na masala ya dua na tiba na dawa. Kwa hiyo tumtafute atusaidie matatizo yetu ya hapa na pale. Lakini pia Sheikh Sabasi vile vile anahusika na popote anaweza akaja, na yuko na ofisi yake ndani ya Dar es Salaam hii. Kwa hiyo hizi ni neema, tukiwapitia hawa tutapoa mashaka mengi. Lakini pia Sheikh Abdurrahman, Sheikh Jafari Abdurrahman, wallahi ambaye tunaita Jafari si mchawi. Sheikh Jafari alhamdulillah, kwa Tanzania hii ametufanyia uvumbuzi kama alivyokuwa anavumbua mambo mengi mengi ya mambo ya wachawi, pia alivumbua dawa ya mti mkuu. Dawa ya mti mkuu, na itakuwa ni kiboko ya wachawi, kwa sababu siri nyingi za wachawi anazo, na kwa sababu si mchoyo, na mimi alinifundisha ile dawa, lakini sasa iboreshe, atafutie mti mkuu ya Kiarabu ili ikauzwe Saudia kule. Na nimuulize kama uliombea dua Ewa.
Sana sana, alhamdulillah.
Sasa Maka ni kweli ndo huko, na dua imepata na dawa imepata dua, lakini kabla ya hapo Mungu mwenyewe kaibariki dawa ya mti mkuu. Lakini si mti mkuu peke yake, lakini pia na madawa mengine pia na dua mbalimbali. Kwa hiyo kupitia media hizi, ukimkamata Sheikh Sabas, ukimkamata Sheikh Yusuf, ukimkamata Sheikh Abdurrahmani, wewe ndo umesaidika. Tena umesaidika kwa uhakika, kwa sababu Ni watu ambao wanazijua zile tiba.